Ndugu wananchi, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020, ambapo jumla ya wanafunzi 760,803 waliofaulu, ambao ni sawa na asilimia 81.3.8 ya wanafunzi wote waliofanya mtihani, wakiwemo wavulana 364,096 sawa na asilimia 47.86 na wasichana 396,707 sawa na asilimia 52.14. Kati ya waliofaulu wamo wanafunzi wenye ulemavu 1461 sawa na asilimia 77.2, wakiwemo wavulana 777 na wasichana 400 na wasichana 684. Ndugu wananchi, baada ya zoezi la uchaguzi kukamilika, wanafunzi 701,038 sawa na asilimia 92.14, wakiwemo wavulana 363,513 sawa na asilimia 47.86 na wasichana 365,525 sawa na asilimia 52.14 wamechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2020. Kati ya wanafunzi waliochaguliwa, wanafunzi 3145 sawa na asilimia 0.41 ya waliofaulu wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni kwa mchanganuo ufuatao: wanafunzi 970 watajiunga na shule za wanafunzi wenye ufaulu mzuri, manake shule hizi tunaziita kwamba shule za vipaji maalum ama shule maalum, ambao watakuwa wanafunzi 970. Wanafunzi 1095 watajiunga na shule za ufundi na wanafunzi 1080 watajiunga na shule za bweni za kawaida. Aidha, wanafunzi 697,893 sawa na asilimia 99.59 wakiwemo wavulana 361,866 na wasichana 395,662 wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari za kutwa katika kata mbalimbali hapa nchini. Ndugu wananchi, jumla ya mikoa 13 ya Dodoma, Geita, Kagera, Katavi, Kilimanjaro, Morogoro, Mtwara, Mwanza, Njombe, Ruvuma, Shinyanga, Singida na Tabora imeweza kuwachagua wanafunzi wake wote waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2019, ambao nasema kwamba kujiunga na kidato cha kwanza waliomaliza mwaka 2019 kwa watajiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 katika shule za sekondari za serikali. Aidha, jumla ya wanafunzi 59,765 sawa na asilimia 7.86 wakiwemo wavulana 28,567 na wasichana ambao hawa wavulana sawa na asilimia 48.8, asilimia 48.53 na wasichana 30,294 sawa na asilimia 51.47 ya waliofaulu hawakupata nafasi ya kuchaguliwa kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa. Mikoa yenye uhaba wa vyumba vya madarasa na idadi ya wanafunzi waliobaki ni kama ifuatavyo: Arusha wanafunzi 4769, Dar es Salaam 5970, Iringa 3480, Kigoma 12,092, Lindi 1695, Manyara 728, Mara 9493, Mbeya 2716, Pwani 2918, Rukwa 686, Simiyu 6616, Songwe 4684 na Tanga 3044. Wanafunzi hao waliobaki watajiunga na kidato cha kwanza baada ya vyumba vya madarasa kukamilika. Kwa katika hili hapa ni wahimize wakuu wa mikoa katika mikoa hii niliyoitaja wahakikishe kwamba katika ile juhudi kubwa wanayofanya ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, vyumba hivyo vinakamilika haraka, lengo kubwa na wanafunzi hawa waweze kupata fursa ya kuhakikisha kwamba wanajiunga kidato cha kwanza mwaka 2020. Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za sekondari. Pia nawashukuru walimu wote, walimu wakuu, kamati za shule, maafisa elimu kata, wilaya na mikoa, pamoja na viongozi wote wa halmashauri na mikoa Na wadau mbalimbali wa maendeleo hapa nchini kwa kutoa ushirikiano wao katika kusimamia na uendelezaji wa elimu bora hapa nchini. Napenda kuwaasa wanafunzi wote waliochaguliwa kutumia fursa hii vizuri katika kujifunza. Aidha, nawaagiza walimu wote na watendaji wote katika sekta ya elimu na ngazi zote kuongeza bidii katika kusimamia usimamiaji, ufuatiliaji na utoaji wa elimu ili kuboresha hali ya elimu hapa nchini. Ndugu wananchi, natoa wito kwa halmashauri zote kwa kushirikiana na wadau wote wa elimu kukamilisha majengo na kuandaa mazingira yaliyokuwa rafiki ya kuwapokea wanafunzi wote waliochaguliwa kuanza kidato cha kwanza Januari 2020 bila kikwazo cha aina yoyote, vikiwemo michango, ili kutekeleza sera ya utoaji wa elimu bila malipo. Ninawahimiza wazazi, walezi na jamii kushirikiana na viongozi wa wilaya, halmashauri na shule kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa wanaandikishwa, wanahudhuria na kubaki shuleni hadi watakumaliza elimu yao ya sekondari. Ndugu wananchi, nawaagiza wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya kusimamia mapokezi ya wanafunzi hawa waliochaguliwa kidato cha kwanza mwaka 2020, ikiwa ni pamoja na kufanya ufuatiliaji shuleni ili kubaini changamoto mbalimbali na hatimaye kuzitatua kwa haraka. Aidha, nawaagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya zilizokuwa na wanafunzi waliobaki kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa ifikapo tarehe 29 mwezi wa pili 2020, na makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri husika wasimamie utekelezaji wa agizo hili kuhakikisha wanafunzi wote waliobaki wanajiunga kidato cha kwanza ifikapo tarehe 2 mwezi wa tatu, yani tarehe 2 mwezi wa tatu 2020 bila kukosa. Kama nilivyosema, matarajio yetu ni kwamba ujenzi wa miundombinu ya vyumba vya madarasa pamoja na vyoo huo umekamilika tarehe 29 mwezi wa pili 2020, kwa lengo kubwa kwamba tarehe 2 mwezi wa tatu 2020 wanafunzi wote waliokosa nafasi waweze kujiunga, kwa lengo kubwa kwamba waweze kupata fursa ya kupata elimu hii ambayo ni muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki elimu yetu. Asante sana kunisikiliza.